Kwingineko, zaidi ya wafanyabiashara 200 walioathiriwa na moto ulioteketeza soko la mitumba la Machakos wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Machakos kuwagawia msaada wa zaidi ya shilingi milioni 11 ili kuwawezesha kurejesha biashara zao. Akiongoza zoezi hilo, gavana Wavinya Ndeti alisema serikali ya kaunti imejitolea kuwainua waathiriwa wa majanga na kuhakikisha wanarejea katika shughuli zao za kiuchumi kwa haraka, huku akisisitiza umuhimu wa kuwajengea wafanyabiashara uwezo wa kujikwamua baada ya hasara walioipitia. Taarifa hii imeandaliwa na mwanahabari Ivin Ndaru. Zaidi ya wafanyabiashara 200 waliopata hasara kufuatia moto ulioteketeza soko la mitumba la Machakos wamepokea msaada wa kifedha kutoka kwa gavana Wavinya Ndeti kupitia mpango wa shilingi milioni 11 unaolenga kuwawezesha kujenga upya biashara zao. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi hundi hizo, Wavinya alisema kuwa serikali ya kaunti imejitolea kikamilifu kurejesha maisha ya wafanyabiashara kutokana na hasara walizopata. Pia alitangaza mpango wa kujenga soko la kisasa la mitumba Machakos lenye miundombinu bora ili kuwapa wafanyabiashara mazingira salama ya kufanyia biashara.
What we have agreed is construction to be done on site. Construction ye kwa mwiva. Every trader will occupy valonai. Yeah? Kila mtu mahali alikuwa ndio anafanya nini? Anarudi.
Moto huo uliotokea siku 6 zilizopita kabla ya msaada ya Wavinya Ndeti uliteketeza biashara na kuwaacha wanabiashara wakikadiria hasara kubwa. Aidha, hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa, huku polisi bado wakiendeleza uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo.
We are constructing modern sheds with fire prevention, fire extinguishers and emergency water tanks. Bado tunaweka CCTV cameras. We'll have a raised metallic shed roof.
Walionufaika na msaada huo walieleza shukrani zao wakisema kuwa msaada huo uliwafikia kwa wakati muhimu na utawasaidia kufufua biashara zao pamoja na kudumisha familia zao baada ya kupoteza chanzo chao kikuu cha mapato katika moto huo.
Na mama akisema amesema, yeye hadanganyi, yeye sio mwongo, akiongea ameongea. Alisema tujenge tukiwa wapi? Hapa. Asante mama kwa hiyo. Kile ningeuliza mama, kwa heshima yote, tuko towards December, mahali ya Christmas, mahali tunavuna. Twaomba tafadhali, hii kazi ulioamurisha itendwe kwa haraka, ifanyike kwa haraka kabisa, turudi kazini. Tafadhali.
Andũ ma nduma nĩ mandũma mambĩa nũke nĩye ngavana atĩ mena mũyo mwingĩ mũno, ti ũndũ matavaw'a they are kũlingana ũndũ namekie ona mo no manaseng'ie nũnambenganie milioni 1 waweta nĩwĩkaa. Excellence onakwa nina mũyo mwingĩ nũndũ nĩnonie watushughulikia ta mũsyai.
Msaada huu umeleta matumaini mapya kwa familia zilizoathiriwa zinapoendelea kujenga upya maisha yao na kurejea katika shughuli.